Tumechoka na kuona wewe ukitembea tembea kila mahali. Kaa State House. Una launch project za Ngushi, project za Ewa.
Na launch gate.
Vitu zenye hata hazifai. Akae State House, tumechoka kumuona.
Sitaki kumuona.
Yeah, tumtoe 27. Alafu nikienda iko maneno ya Raila Amolo Odinga, aidha akiondoka ni nani anafaa? Mimi nataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga si destiny helper. Nataka kumaanisha aje? Usiku wa manane ametingisha kichwa hapa, miaka nenda miaka rudi. Raila Amolo Odinga aliyemsaidia.
Kweli.
Nani ajui usiku wa manane hapa?
Haya, komboa kabisa.
Raila Amolo Odinga haisaidia mtu.
Kweli.
Alichukua kijana wetu Kalonzo.
Wazee.
Alichukua kijana wetu 07.
Ah.
Kalonzo alikuwa na mkono msimamo, lakini tangu apatane na huyu mzee sijui alimkorogea dawa gani.
Amekuwa melon, amekuwa melon.
Sasa hivi Kalonzo hajielewi. Hata mimi ni Mkamba, lakini naona support ya Kalonzo sasa hivi imeanza hajielewi. Anasema dialogue na Raila Amolo Odinga. Nashindwa dialogue nini na Raila Amolo Odinga for 15 years. Hawajawahi maliza dialogue.
How?
Mimi nataka kusema hivi, kama kuna mtu sisi Wakamba tumelaani kabisa ni huyu Raila Amolo Odinga.
Amesema kuwa melon.
Kabisa huyu mtu anafaa tumiwe nyuki. Huyu mtu amenikasirisha sana.
Unalani wa?
Watu wanakufa, Wajaluo walikufa 2023. Masaka ya Wajaluo.
Wakamba mtawafuata tu tena hiyo njia.
Na Raila Amolo Odinga na wa kwanza kwenda kusalimiana. Mimi nashinda huyu mzee ni aina gani?
Na ninauliza Wakamba mtawafuata?
Usiku wa manane Raila Amolo Odinga angekuwa ashakusaidia ukitingiza kichwa hapa, lakini bado uko hapa na hapa Jacaranda wewe.
So wacha niongee ama.
Sasa tukimalizia, nataka kusema huyu serial killer, hiyo ni inside job.
Wacha niongee ama.
Na the government of Kenya inafaa kuwa serious na mtu kama huyo. Asanteni sana, ongea kama unataka kuongea.
Okay.
Ah, wewe tunaenda.